Mmetoka kwa matuta 4-3. Vipi mchezo kiujumla ulionaje?
Mchezo mzuri, tumecheza vizuri, tumemheshimu mpinzani wetu kwa sababu tulikuwa ugenini. Lakini katika mpira huwaga kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na kusuluhu. Lakini katika leo Simba alikuwa anatafuta ushindi tu au suluhu ili aende stage inayofuata. Nao wenzetu walikuwa wanatafuta hicho hicho. Kilichotukosti sisi kitu kikubwa ni kadi nyekundu ya Chris Kope Mushimba Mugalu. Kama sio ile kadi, Simba alikuwa anakwenda leo kivyo vyote na tulikuwa tuna uhakika wa 100%.
Ndio, tumeona kwamba mliweza kuwa maintain wapinzani wenu, lakini penati ya amini kadi ambayo alipewa Mugalu kama iliharibu mipango hivi.
Kama mwenyewe ulivyoona tangu dakika ya kwanza mpaka tunamaliza dakika 45 za kwanza, wapinzani walikuwa wanakuja na tunaweza kuamudu. Mugalu kule mbele ndo alikuwa anatusaidia sana kwa sababu mipira inapofika kwake kidogo inakaa. Baadaye kupewa nyekundu ndo wapinzani wakapata goli hapo hapo na kuanza kutushambulia.
Ndio. Kwa namna timu ilivyocheza, una lawama zozote?
Lakini sina wakumlaumu wote, penati haina mwenyewe. Mwenyewe umeona watu wamepambana, unaona kabisa wachezaji wanacheza kwa moyo, wanacheza kwa nia, hawajafuata Simba pesa, wengine wamefuata mafanikio. Kwa bado mimi naamini timu yangu bado bora na timu kubwa. Hii ni robo finali ya tatu naingia leo hii. Naamini mwakani nitafika mpaka nusu finali au finali kabisa. Narudi Tanzania kuja kulipambania kombe au narudi tena FA ili mwakani tuendelee kama kawaida.
Shukrani sana.
Nashukuru.